Oya, niko na Vale Nafaka hapa, mjasiriamali wa kwanza kabisa kwenye kilimo. Unaweza ukaona mtaji hujui uende wapi. Msikimbilie sana kwenye nguo, njooni kwenye kilimo kwa Vale Nafaka, akupeni ubunifu. Mwanamke wa Kichaga wa kwanza mjasiriamali alokuwa kwenye kilimo na kamtajirisha. Huyu hapa kajenga kanisa kwa sababu ya kilimo, kuuza maharage nafaka. Linga mtoto wa Kichaga, una hela wewe. Nendeni washamba, mnakimbilia biashara za minguo sijui China wapi. Njooni kwenye kilimo huku. Washamba, mnaona China kila ndio maana mnaambiwa wadangaji. Maneno kilimo, njoo kwenye kilimo. Wadogo zangu kwa elini mtagawana 200,000 hiyo. Kama mnavyotuona hapa leo tuna jambo letu kubwa kabisa. Jambo letu lenyewe tuna event. Event yenyewe ya wafanyabiashara. Maana wafanyabiashara wengi mna miundombinu, mna hela, mjui mfanyeje. Sawa bwana. Sasa basi huyu Vale Nafaka ndo kila kitu. Ndo event yetu tarehe 21. Vale Nafaka. Uliza nafaka ya nini? Huyu hapa mfanyabiashara mwanadada wa Kichaga. Mkulima huyu, mzalishaji huyu nafaka. Sawa bwana. Kwa hiyo tunaomba event yetu itakuwa tarehe 21 Golden Trip. Sasa basi mambo yote atakwambieni Vale Nafaka mwenyewe huyu hapa. Huyu ndo mwenye event yake, tajiri, mfanyabiashara. Kaamua wanawake wote muwe wawekezaji kwenye nafaka, kwenye kilimo. Sasa basi nafaka gani au kilimo gani? Vale Nafaka. Tiririka nao mama.
Karibuni sana sana sana.
Changamka mtoto wa Kichaga, una hela wewe, mjasiriamali.
Karibuni sana sana. Tarehe 21 mwezi wa 9 tutakuwa na eventi yetu ya kufundisha biashara ya nafaka, na eventi hiyo mada kuu zitakuwa ni mtaji wa biashara ya nafaka, location nzuri ya biashara ya nafaka, free mentorship. Kama wewe ni mtu ambaye unatamani kufanya biashara na hujui nani atakumenta kwenye biashara, basi sisi tutakumenta vizuri kwenye biashara yako ikue kuanzia mwezi mmoja mpaka miezi 6 bure bila kulipia. Lakini pia utapata skills mbalimbali ambazo zitakujenga wewe kama mfanyabiashara kukua na kuelewa ushindani unaoendelea kwenye biashara ya nafaka. Basi mambo yote hayo utayafahamu tarehe 21 mwezi wa 9 pale Golden Tulip.
Dada, bili yako hiyo.
Karibuni sana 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 sana.
Oya, bila kusahau nikiwa kama balozi Influencer DOTTO MAGARI, Vale Nafaka kashakuelezeni. Habari ya mjini, kilimo, nafaka. Wengi mnakuwa wawekezaji lakini hamjui hela yenu mwekeze wapi. Muone Vale Nafaka. Event yetu tarehe 21 mambo Golden Trip. Wanawake wote tunawahitaji wajasiriamali. Vale Nafaka ndani ya nyumba. Hatuna sijui nini wala nini. Sisi tunawapa wajasiriamali kina mama na kina baba. Sawa. Wengi mnataka kuingia kwenye mitaji, mnataka kuingia kwenye vilimo, mnataka kujua nafaka ikoje. Huyu hapa Vale Nafaka, mtoto wa Kichaga huyu hapa, umri mdogo kabisa, mwekezaji. Muangalie kwenye peji yake, mfollow kwenye akaunti yake, uangalie balaa lake. Ndio ujue wawekezaji sasa hivi kila mtu yupo kwenye uwekezaji. Si kina baba, si kina mama, si kina kaka. Vale Nafaka ndani ya nyumba intelligence huyu hapa wa Kichaga. Njoo tukupe uwekezaji wetu. Sawa bwana, tuangalie nini maana ya Vale Nafaka, nini maana ya kilimo, nini maana ya uwekezaji. Ufollow kwenye akaunti yake Vale Nafaka, angalia peji yetu tarehe 21, jiandae Golden Trip. Wawekezaji wote tunakuombeni, muwe watoto wa chuo, muwe watu wazima. Hii nafaka haina mkubwa wala mdogo. Uwekezaji uko muda wote, chochote unachokiona wewe kwako kitakufaa kwenye maisha. Njoo umuone Vale Nafaka akupe mambo ya uwekezaji wa nafaka wa kilimo. Hongera sana tajiri. Dada, bili yako nisikusahau, niko busy kidogo.